Wacha Mungu atujalie kadri na haja za mioyo yetu, na chochote unachomuomba wacha Mungu akatimishe na akaweza kutuwekalia kila kitu tunachoomba, tunamulilia mahitaji yetu, mipango yetu yote. Bwana atayahakikisha ametimiza kadri na mapenzi yake na wakati mwafaka ambao unaostahili. Ile Mungu anajua kwamba hii ndio wakati mema taenda kutendea huyu kile ameomba, na atajibu maombi yetu kwa wakati mwafaka, wakati ambao unaostahili kadri na mipango yake. Karibu, wacha neema ya Bwana ikawatoshe. Asante kwa support yenu. Mungu wa amani akazidi kuwatimishia itaacha samaa yenu. Na hiyo Biblia ndio tunaenda kusoma. Bwana ataweza kututimishia yale yote tunayoomba. Bwana akawe upande wetu, Bwana akatuongoze, maana peke yetu hatuwezi, lakini tunapojinyenyekeza mbele zake, tunapomulilia, kwa sababu yeye akiahidi hatatenda. Yeye si kama mwanadamu ambaye aenda akakeuka yale aliyokuwa ameweka, tena huenda akasema hii haitoshi ama hii haistahili kupewa huyu, lakini Mungu atatenda jinsi apendavyo. Leo sana kwa andiko la Bwana kutoka kitabu cha Zaburi. Tutasoma Zaburi 20 yote kuteremka, tusikie, tuelimishwe, tujue kwamba Mungu yuko unasi kila wakati, hatuko peke yetu, na atatimisha kwa wakati wake mwenyewe. Biblia inatuambia kwamba Bwana akajibu, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Mstari wa 3. Asikumbuke sadaka zako zote na kusitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Nitaendelea kabla niendelee. Wacha Bwana akatimishe kadri ya mapenzi yake, akatutendee, akatimishe mahitaji yetu yote, akatuinue. Bwana atakuinua kwa wakati wake mwenyewe, si sisi kumlazimisha, lakini anajua wakati mzuri ambao unafaa kuinuliwa, unafaa kupokea baraka zako, maombi yako yanafaa kujibiwa, kwa sababu kuna ile maombi tunaomba, tunahitaji kwamba Mungu ukutimishe mahitaji yetu kama masaa haya. Bwana tutendee haya, Bwana tenda jinsi upendavyo. Tunapoendelea kumuomba, tunapoendelea kumulilia, wacha akatimishe mahitaji yetu, wacha akatende jinsi apendavyo, akatuinue kwa wakati wake, bali tusijiinue sisi. Tukijiinua sisi bila Mungu, hakika hiyo kuinuliwa haitadumu. Lakini Mungu mwenyewe akituinua, atuweke katika kiwango fulani, jua kwamba utakaa pale na utaendelea kuinuka zaidi. So wacha tumtumainie Bwana kwa kila jambo, na aweze kutujalia mahitaji yetu sisi wote watoto wake, kila mmoja ako na hitaji lake. Tumelilia sana Mungu na anajua ni wakati upi atatujibu, kwa sababu sisi tunaomba, unaombea kitu fulani, huyu anaombea kitu fulani. Kuna wale maombi yao yanajibiwa haraka, wengine yanakawia. So ukiona maombi yako yamejibiwa haraka, jua ya kwamba Mungu alikuwa amekupangia hiki tayari na ndio alikuwa anataka kukupokea, lakini ila ni wakati wa kupokea hiyo baraka haukuwa umefika tayari. Ndiposa ulipoenda kuomba tena kujua ile kitu, Mungu akasema wakati wake hata umefika, ndio ukatimiza ukapata ile baraka yako. Na ukiona imekawia, jua kwamba Mungu atakujalia kwa wakati ambao anajua yeye mwenyewe bila kulazimishwa. So leo kumtumainia Bwana, tujue kwamba Mungu anajua ni wakati mzuri ambao unaofaa kupewa kitu fulani ama anafaa kukutendea. Wacha tuendelee kusoma mstari wa 5, anasema ya kwamba na tushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu, tusitweke bendera zetu. Bwana akutimishie matako yako yote. Na tushangilie wokovu wako kwa jina la Mungu wetu, tusitweke bendera zetu. Bwana akutimishie matako yako yote.
Matakwa yako yote. Tusitwike bendera zetu, tukamtumainie Bwana na atatimisha mahitaji yetu yote. Tumtumainie Bwana kwa sababu nasema ya kwamba Bwana tusangilie wokovu wako. Basi tusangilie wokovu wa Bwana na tujue kwamba Bwana atatutwika bendera zetu. Tusitwike bendera zetu na kutimisha, Bwana atatimisha matakwa yetu. Yale tunayotaka kutoka kwake atatutimishia yeye mwenyewe kwa wakati wake. Nimesema sana wakati wake. Sisi tunajilazimisha. Maana yetu ni kujinyenyekea mbele zake, ni kuomba na mengine tumwachie yeye ashughulike jinsi apendavyo. So maisha yote haijalishi yale unayopitia, wewe jua Mungu yuko upande wako. Anajua wakati mwafaka, anajua wakati mwema, anafaa kutenda mambo fulani. So kazi yetu ni kumtumainia na kuachiachilia mbele zake, atende kadri ya mapenzi yake, na hakika atatenda mambo makuu. Wacha tutumaini katika Bwana, tujue kwamba Mungu wetu ndiye muweza yote. Alafu ukisoma mstari wa 6 anasema ya kwamba sasa najua kuwa Bwana amuokoa masihi wake, atamjibu kutoka mbinguni, pingu zake takatifu, atamjibu kutoka pingu zake takatifu. Sasa anajua kuwa Bwana amuokoa masihi wake. Bwana atamuokoa watoto wake. Atatujibu kutoka pingu zake, atatujibu kutoka mbinguni. Anasikia hata kama ako mahali pale, jua kwamba macho ya Bwana yako kila mahali. Chochote kinachotendeka chini ya jua, Bwana anajua na anakiona. Lakini sasa kwamba tunapomlilia atatujibu kutoka mbingu na atatekeleza mia kwamba kila kitu kitakuwa sawa maishani mwetu. Tuendelee kumtumainia huyu Bwana, maana atakuja kukujibu. Usione kwamba imekawia sana ukate tamaa, kwa sababu wengi wetu tukiona imekawia sana, ile imani ulikuwa nayo kule kuomba, kule kumtumainia Bwana kunaendelea na kupungua kupungua. Jua hapo shetani anataka kukuteka nyara, kwa sababu unaona kwamba mafanikio yako yanaendelea kuingia. Sasa anachukua mbinu ili akuteke nyara, ili ukaweze ukakose kufocus kile ulikuwa unafanya. So tusiachilie shetani akachukue mateka, akatuteke mateka, ili tukaweze kukosa zile baraka zetu ambazo Mungu ametuwekea tayari. Bali tukasimame na kumtumainia bila kuogopa chochote. Mwishowe tutaona mema yale Mungu anaenda kutenda katika maishani mwetu. Alafu ukisoma ya kwa mstari wa 7 anasema hawa wanataja magari na hawa wa mafarasi, bali sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Hawa wanalitaja magari na hawa wanalitaja farasi, bali sisi tunalitaja jina la Baba Mwokozi wetu. Hapa inatuonyesha kwamba kuna wale wamefanikiwa zaidi sana sana mpaka wanasahau Mungu. Wao ni kusema magari, niko na hili, niko na kile, niko na kile, na kile, na wanasahau Mungu ambaye amewatendea hayo, Mungu ambaye amewabariki. Sisi kama wengine inafaa kwamba hata umekuwa vipi, Mungu amekubariki, umepokea nini na nini, usisahau kulitaja jina la Mungu. Mtaje, mshukuru kwa kila jambo, kwa sababu ni yeye ametenda hayo yote. Umbali tumefika ni Mungu tu ametufikisha hapa, si sisi peke yetu. So tunafaa kulitaja jina la Baba kila wakati, popote tunapokuwa, kwa sababu ametutendea makuu, na tusisahau kulitaja jina lake kila wakati, popote tunapokuwa na tunapokwenda. Mstari wa 8 yasema, wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Hawa ni wao wameanguka na kuinama kwa sababu wameliacha jina la Bwana. Wanaoenda kinyume na mienendo ambayo haistahili Mungu wanaanguka na kuinama, lakini wanaosimama kuna utukufu wa Bwana na kujua kwamba Mungu ndiye huyu, na sisi kumtumainia na sisi kutenda jinsi apendavyo, hakika watakuwa wamesimama na kuinuka. Hakuna chochote kitakachowafanya wainame, kwa sababu wanajua njia kweli ya kumtumainia Bwana, kufuata Kati na mapenzi yake, kutembea jinsi Mungu apendavyo. Wacha tumtumainie Bwana, wacha tutembee jinsi apendavyo, ili tuweze kusimama na kuinuka tena, bali si kuinama na kuanguka. Hiyo ndio tutakataa, tukisimama tukijua kwamba Mungu tupe nguvu, tupe kibali, tupe mwelekeo, tupe mwongozo, tutende jinsi upendavyo, tusije tukaenenda kinyume na mapenzi yako. Na hakika Mungu ni mwaminifu, atatenda kati na mapenzi yetu. Akaweza kusema, he Mungu wetu, tukaanza kusema Mungu tuonekanie, kwa sababu kwa wale wamemwacha Mungu, wameenda njia zao, mambo yakiharibika ndio wanakimbilia sasa. Mungu tukumbuke, wacha tukue watu wamkumbuka Mungu kila wakati na tutende jinsi apendavyo bila kuchoka, kwa sababu tunajua yeye ndio muweza yote. Alafu mstari wa mwisho wa 9 anasema, Bwana umuokoe mfalme, utuitikie siku tuitayo. Bwana umuokoe mfalme, utuitikie siku tuitayo. Bwana aweze kutuitikia siku tunayemuita, siku tunayemhitaji akaweze kutuitikia, naye atatuitikia jinsi tunapoendelea kulitamka jina lake, si kutamka vile vitu uko nazo vikubwa vikubwa, manyumba, magari, kazi. Bwana hataki hayo, bali anataka jina lake likaweze kuitwa kila wakati. Tukilitaja jina la Baba Mwokozi wetu, hiyo ndio Bwana anahitaji kutoka kwetu. Kwa hivyo tumtumainie, tutembee jinsi apendavyo. Wewe ni Mungu mwema na kila kitu atatuitikia tutakapolitaja jina lake na kutembea sawa sawa na mapenzi yake, na atajibu maombi yetu kadri na mapenzi yake, wakati mwafaka, wakati unaofaa, bila yeye kulazimishwa ama kuharakishwa. So mtumainie Bwana na taja jina lake milele.